Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha jioni hii kwa ajili ya somo la jioni ya leo, na somo ambalo tutaliangalia ni somo la unabii wa Biblia, Bible prophecy. Sio unabii kama huu mwingine wa akina Uori, bali ni unabii wa Biblia. Hebu tupe Petero wa pili 1:19 halafu tuweze kuanza. Petero ni wa pili 1:19.
Kitabu ni Petero wa pili 1
19 inasemaje?
Petero wa pili
1:19 inasemaje?
Petero wa pili 1
19
19 Biblia inasema hivi.
inasema, Inasemaje?
Inasema nasi tuna lile neno unabii imara zaidi
la lililo ambalo
mkiliangalia taa ing'aayo mahali penye giza mwafanya vyema
kama mpaka
kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Kwa hivyo tuna lile neno la unabii ambalo liko imara zaidi, tukiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza twafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu. Na hapa mbele tuko na picha ambazo ni za kinabii, ziko ndani ya Biblia. Na jana tukaangalia kwamba picha hizi Mungu ametuamurisha kuziweka. Hebu soma Isaya 30 mstari wa 8. Mungu ametukubalisha kuziweka hizi picha ili ziweze kusomeka kama maji, mambo ambayo ni mazito ndani ya Biblia yaeleweke kwa urahisi.
Isaya 38 haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao.
inasema Mbele ya macho yao liandikwa katika vibao, watu waone.
Lichore katika kitabu, kitabu, kitabu ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja kwa ushuhuda hata milele.
lichoro katika lichoro katika safi, na Kwa ushuhuda hata milele. Kwa hivyo Bible prophecy, unabii ambao umekita mzizi, umeweza kujenga hoja ama kujengwa katika Danieli na kitabu cha Ufunuo. Na ndipo unaona ya kwamba tutasoma kitabu cha Danieli na cha Ufunuo. Hebu tupe Mathayo 24 mstari anza 14.
Mathayo
24 mstari wake ni 14.
Kitabu ni cha Mathayo 24 14 Inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
14 inasemaje? kuwa na Habari njema inapatikana wapi? Wacha Yesu atusaidie. Soma mstari wa 15.
Basi
na msichezee hapo watoto. Chezee hapo. Inasemaje? Mstari wa 15.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
basi nini lile
lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu,
asomaye
na afahamu.
Kwa hivyo Yesu anatuelekeza kwa kitabu cha Danieli, na jana tukaangalia wanyama wanne walio ndani ya Danieli. Hebu soma Danieli 7 anza mstari wa 3 na wa 4. Danieli akanyama akaona wanyama wanne, falme ambazo zitainuka duniani.
Danieli 7 3 Inasema hivi.
7:3 inasemaje?
Kisha 7:3 ndipo wanyama wakubwa wanne, Wanne wakatoka baharini.
inasema wanyama wakubwa wangapi? Hata wakatoka wapi?
Baharini.
Wakatoka wapi?
Baharini.
Safiri.
Wote wa namna mbalimbali.
Danieli akaonyeshwa wanyama wanne wote wa namna mbalimbali. Jinsi ambavyo unaona hapa, hakuna anayefanana na mwingine, wote ni wa namna mbalimbali. Na ndipo tunaangalia kwamba wanyama hao wanne ni falme nne. Kwa nini ni falme nne? Soma Danieli 7:17.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
walio ni Kwa hivyo wanyama hao wanne ni wafalme wanne watakao Kwa hivyo hao si wanyama wa msituni, bali ni wafalme.
tokea duniani.
Na ndipo unaona wakatoka baharini. Baharini maanake nini? Bahari maanake watu. Soma Isaya 17 mstari 12. Tuangalie bahari maanake. Danieli aliona wanyama wanatoka baharini.
Isaya
17:12. Bahari maanake watu. Hawa wanyama ambao tumeelewa ni falme nne zitatoka kati ya watu, zitazuka. Hiyo inasemaje?
Kitabu ni Isaya 17 12.
12 Maandiko.
Aha. Uvumi wa watu wengi.
Uvumi wa watu wengi
wanavuma kama uvumi wa bahari.
Hata wanavuma kama uvumi wa Na Danieli aliona wanyama wanne wakitoka Safiri.
bahari. baharini. Aha. Ngurumo ya mataifa.
Ndio.
Wananguruma kama ngurumo ya maji mengi.
Safiri.
Mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi.
ndio
Lakini atawakemea nao watakimbia mbali sana.
Hivi falme zitakuja kukemewa na hazitawahi onekana, hizi falme za kidunia. Na ndipo unaona ya kwamba ufalme wa nne ndio tuko ndani yake saa hii. Huu ndio unamalizia historia ya dunia, na ndio unaona Mungu akatumia mifano ili aweze kufundisha mambo ambayo inafaa tuweze kuyafahamu nyakati za mwisho. Hosea 12:10.
Kitabu ni Hosea 12 10.
ni cha Hosea, 12 10 Inasema
hivi. Hosea 12:10 tena nimenena na hao manabii.
inasema Mungu amenena na hao manabii, na Mungu ameongeza maono,
nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
kama Danieli Hata kwa utumishi wa manabii Mungu ametumia Kwa hivyo hao wanyama walitumika mifano kutufundisha ya kwamba kutainuka falme nne duniani ambazo hakuna ufalme ambao utakuwa unafanana na mwingine.
mifano.
Na saa hii sisi tunapoishi tuko ndani ya ufalme wa nne, tunangojea ufalme wa Yesu. Na ndipo tunaangalia kwamba falme hizi nne zimekwisha kutawala tatu, lakini wa nne ndio unatawala. Kwa nini? Kwa sababu huu ndio utamalizia historia ya dunia. Soma Danieli 7:23. Na jana tukaangalia pepe huyu mdogo mpinga Kristo ajiitaye Baba Mtakatifu ako na kiti Vatican. Inasemaje?
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne, huyo mnyama wa nne ufalme wa nne, Wa nne juu ya dunia, utakao kuwa mbali na falme zile zote.
ate ni ate ufalme wa ngapi? utakao juu ya dunia, sana Kwa hivyo hautafanana na falme hizi za kwanza tatu.
Nao utakula dunia yote na kuikanyaga.
Kwa hivyo huu ufalme wa nne ndio utamalizia historia ya dunia. Utakula dunia na kuikanyaga
na kuivunja vipande vipande.
Huu ufalme utavunja dunia vipande vipande, na tukasoma ndani ya Isaya 24 ya kwamba dunia inavunjika. Inaendelea ikisema maandiko. Teremka.
Inaendelea ikisema na habari za zile pembe 10,
na akona pembe 10 huyu mnyama katika ufalme huo
katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10.
Hawa wafalme ni wa Europa ambao wanatawala. Ndio unaona Biblia ndio inasimama kuwa kitabu cha Mungu, kile ambacho Biblia ilinena ndio iko saa hii. Na nitakuonyesha hawa wafalme ni 10, lakini saa hii ni 7. Inaitagwa grade 7. Kwa nini ni grade 7? Hata enda kwa simu andika tu G7, utaletewa nchi hapo 7 za Europa. Soma kwa nini ni 7.
Na mwingine
ataondoka baada ya hao 10 mwingine ataondoka,
baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza.
sana
Naye atawashusha wafalme watatu.
Ati atawashusha wafalme ngapi?
Watatu.
Na walikuwa 10 minus 3 Na ndio unaona wanaitwa G7.
10. 7.
Saa hii ni nchi 7 ambazo ni za Europa ambazo zinaitwa Great 7.
Kwa nini? Huyu ambaye ni pepe mdogo ambaye tuliangalia jana, mpinga Kristo, ameinuka na ako na ibada yake. Huyu ndiye ambaye aliweza kushusha tatu akaweza kubakisha saba, na ako na dini kubwa sana. Huyu ndiye ako na dini ile iko na watu wengi duniani, huyu pepe mdogo. Na tulimwangalia jana ya kwamba atakaa kanisani, atajifanya ama atajiweza kujionyeshana nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Hebu soma Wathesalonike wa pili 2:3.
Wathesalonike wa pili
2:3.
Kitabu ni Wathesalonike Wa pili 2:3.
2:3. Inasema Msi
Inasema hivi. Inasema mtu awaye yeyote asiwadanganye.
yote Kwa hivyo watu wasidanganyike. Kwa nini?
Kwa njia yoyote.
Kwa njia yoyote.
Maana haiji Usipokuja ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi.
Taramka. kwanza Kwa hivyo huyu mtu anafaa afunuliwe, asemekane pepe mdogo ndiye mpinga Kristo, ako na kiti Vatican na anajiita Baba Mtakatifu na ni kiongozi wa dini huyu, na ni president wa kaiti kanaitwa Vatican, anaitwa pepe mdogo, ni president na ni kiongozi wa dini, kanisa ambalo limebeba watu wengi. Na hiyo kanisa ndio tunaangalia huyu mama wa Ufunuo 17. Hebu kwanza malizia hapo tusikie huyu pepe mdogo
Inaendelea.
Atawashusha. Pale wa Thesalonike maliza.
Akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Akafunuliwa huyu mtu wa kuasi, mwana wa Yesu amesema chukizo la lakini Paulo anasema mwana wa Safiri.
mwana wa uharibifu, uharibifu. uharibifu, uharibifu. Yule mpingamizi.
Kumbe huyu ndani yake kuna upingamizi, upinga Kristo, mpinga Kristo huyu nafsi yake
ajiinuae juu ya kila kiitwacho Mungu na ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu.
au Kwa hivyo amekaa
kanisani,
liko Vatican, ndiko amewekea kiti hapo. Teremka.
Akijionyesha ya kuwa yeye,
yakijionyesha nafsi yake
kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Ndio naona amechukua jina la Mungu Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu si jina la mtu, ni jina la Mungu aliye wa mbinguni. 17:11 Yohana.
Yohana 17 Yohana 17 11.
11. 11. Inasemaje?
Inasema hivi. Biblia inasema hivi katika 17:11.
Yesu anasemaje?
Inasema wala mimi simo tena ulimwenguni.
Yesu anaomba na anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, anaongea na Mungu.
Lakini hao wamo ulimwenguni.
Lakini hao wanafunzi wamo ulimwenguni.
Nami naja kwako.
Nani?
Baba Mtakatifu.
Kwa hivyo Yesu alienda kwa nani?
Baba Mtakatifu.
Alienda mbinguni ama Vatican?
Alienda mbinguni.
Lakini Vatican kuna mwingine anajiita Baba Mtakatifu.
Baba Mtakatifu.
Huyo ndio pepe mdogo, mwana uharibifu, mpinga Kristo. Tupige hatua sasa. Tuangalie ya kwamba kuna hii system ambayo ni ufalme wa nne ambao pia Yohana alionyeshwa. Hebu soma 17 mstari anza wa kwanza Ufunuo. Hata Ufunuo alionyeshwa Yohana 17 mstari ni wa kwanza.
Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vitasa, vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi.
ndio nami Huyu kahaba ameketi juu ya na maji mengi tuliona inasimamia 17 hapo 15
maji mengi, watu. 15 Inasema hivi.
inasema Tuangalie maana ya maji.
Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa makutano mataifa na lugha.
hayo na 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 lugha ni watu.
Amekalia watu, na ukisikia huyu mwanamke amekalia watu ni kumaanisha yeye ndiye anawatawala. Ameketi juu ya bahari, anawatawala watu. Ndio unaona huyu mwanamke ndiye anafuatwa na watu saa hii, na ndani ya Biblia anaitwa kahaba mkuu. Safiri ndio tunatamtambua leo huyu. Inasemaje?
Inaendelea, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
Wafalme wa nchi, huyu mwanamke wafalme wa nchi wamezini na huyu si mwanamke wa kawaida.
naye.
Hakuna mwanamke amewahi zini na wafalme wote wa nchi. Huyu si mwanamke wa kawaida, huyu ni mwanamke hatari, anaitwa mama wa makahaba ama kahaba mkuu. Huyu tutamwangalia, tumwelewe. Huyu ndiye amemaliza mambo, huyu ndiye ameleta shida duniani. Inasemaje?
Na nao wakao katika nchi
Wakao katika nchi, wananchi wa kawaida wamefanyweje naye?
wamelevya kwa mvinyo wa usherati wake
Kwa hivyo ako na mvinyo,
watu.
ananywesha watu, tutauangalia. Soma.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana
Hata Kwa hivyo alionyeshwa mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu.
sana.
Huyu mnyama ni system, ni utawala ambao unazidi kutawala, lakini unatawalwa na huyu mwanamke. Huyu mnyama amekaliwa na huyu mwanamke, kwa hivyo huyu mwanamke ndiye anatawala hii system. System yenye inaongoza dunia saa hii, na ndio ufalme huu wa nne inaongozwa na huyu mwanamke. Hebu soma hapo 18. Huyu ndiye anatawala wafalme wa nchi. Huyu akisema Ruto aende saa hii haraka. Hawa ndio walimaliza Magufuli. Soma. Siniambie wenye walipika ajenda ya corona. Na huyu ndiye alileta corona huyu. Huyu mama ndiye aliletea watu corona. Siniambie nani president aliyepiga corona ako hai saa hii? Waliangamizwa wote. Waliangamizwa. Huyu mama ndiye amekalia hii system, ndiye amekalia ufalme wa dunia, ana utawala. Soma 18 hapo.
Inasema na yule mwanamke uliyemuona ni mji,
Huyu mwanamke ni, kwa hivyo huyu mwanamke ni
mji ule mkubwa wenye ufahamu juu ya wafalme,
mji ule mkubwa ufahamu, wenye ufalme
wenye ufalme juu ya wafalme
juu, wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
wa nchi.
Huyu ndiye anatawala wafalme. Huyu mwanamke ndiye anasemaga Ruto anaweza ingia, Biden anaweza ingia. Huyu ndiye anasemaga, msiseme ni nyinyi mnachagua kiongozi wapi. Kuna huyu ndiye anasema nani ataingia, huyu mama. Na ndio naona amezini na wafalme wote wa nchi. Huyu si mama wa kawaida. Na huyu mama tutamjuaje? Hebu rudi pale mstari wa 3 hapo 17 Ufunuo.
3 Inasema akanichukua katika roho
Akanichukua katika roho hata jangwani.
hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru,
Ndio hata mwenye kujaa majina ya mwenye kujaa majina ya Tuanze kumtambua huyu mama ni nani.
makufuru, makufuru.
Kwanza ndani ya Biblia mama anatumika kuashiria kanisa. Ushahidi, soma Waefeso 5:22. Mwanamke ndani ya Biblia anasimamia kanisa.
Waefeso
5:22. Kwa hivyo hili ni kanisa ambalo limezini na wafalme wote wa nchi, ndilo linatawala system za kidunia, linasema nani ataingia, nani hataingia. Kiongozi wa hili kanisa akija Kenya, Ruto anakuwa MCA, huyo anaitwa Pepe Mdogo, anakaa Vatican. Ndio unaona anakaa kwa hekalo, kwa sababu huyu mwanamke, hili kanisa ndilo linaongoza system za kidunia. Hiyo inasemaje?
Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Kama Kwa hivyo wake wanafananishwa ama wanaume wanafananishwa na Yesu. Teremka.
Kwa maana mme ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Mume ni kichwa cha mkewe, Kwa hivyo mume anafananishwa na Kristo na mke anafananishwa na kanisa.
Kanisa.
Soma mstari hapo wa 25.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Enyi waume, wapendeni wake zenu alivyo nini? Kwa hivyo vile waume ambavyo wanapenda mke, ndio Yesu alipenda Kwa hivyo kanisa linasimamiwa na mwanamke.
Kanisa. Mwanamke.
Ndio unaona mwanamke huyu anasimamia kanisa ambalo ni kanisa kahaba, halisimami kwa kweli wa Mungu. Hebu rudi pale 17 mstari wake, hapa kwanza soma 33 hapo hapo, Waefeso 5:32. Paulo anasema ninapoongea kuhusu mume na mke, mimi ninaongea kuhusu Kristo na kanisa lake. Waefeso 5:32. Waefeso 5:32. Somaji soma.
Waefeso 5
32.
5:32.
Inasemaje?
Siri hiyo
Siri hiyo ninapoongea kuhusu mume na mke
ni kubwa. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
bali Na hapo juu Paulo alikuwa ananena kuhusu mume na
mke.
Kwa hivyo anaongea kuhusu Kristo na kanisa, na kanisa linafananishwa na mwanamke. Mwanamke anatumika ndani ya unabii kusimamia kanisa. Rudi pale sasa mstari wa 3. Tumepiga hatua, tumeelewa mwanamke ni kanisa kwa mujibu wa maandiko.
17.
17 mstari wa 3.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru.
hata hata jangwani, safiri, Kwa hivyo huyu mwanamke, hili kanisa limekaa juu ya mnyama mwekundu sana mwenye majina ya makufuru,
mwenye vichwa 7.
Na ushike hilo jina makufuru, tutakuja kuangalia. Mwenye vichwa 7 Na pembe ngapi?
na pembe 10. 10.
Safiri.
Na mwanamke yule amevikwa nguo ya rangi ya zambarau,
alikuwa alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu,
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu, na kito cha thamani, na lulu, Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake,
amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani, na lulu. alikuwa na kikombe cha thamani mkononi mwake
kilichojaa na machukizo na machafu ya usharati wake.
Kwa hivyo alikuwa na kikombe mkononi, hiki ambacho ameshika kilikuwa kimejaa machukizo na machafu ya uasherati wake, kwa sababu ni kanisa ambalo limeachana na Mungu, kwa hivyo liko na uasherati ndani, limeachana na Kristo aliye mume. Teremka.
Inaendelea ikisema, Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ikisemaje? ana aje? mama Kwa hivyo huyu anaitwa Babeli Mkuu,
mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Hili kanisa. Na hakuna mwanamke anaweza itwa mama bila watoto. Na huyu mama ambaye ameitwa mama kahaba ako na watoto mpaka Kanyayo. Kanyayo ako na watoto, takuonyesha wako watoto wa huyu mama, lakini amewapata kwa njia ya kikahaba kwa sababu hajazingatia amri za Mungu. Ameachana na mume aliye Kristo, akafuatana na wafalme wa dunia ambao ni wapenzi wake. Tunaona hata Biden akienda Vatican anainama. Hebu kwanza sasa tuangalie. Tumeona ya kwamba ndani ya huyu mwanamke kuna majina ya makufuru. Soma, rudia mstari wa 3. Tumutambue huyu mama, alafu nikuonyesha kuna watoto Kanyayo. Hapo nakuonyesha tu wazi tu.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru.
Alikuwa amejaa majina ya Makufuru maana yake nini?
makufuru.
Soma Luka 5:21. Alafu sijui kama uko na katekism hapo mtumishi. Kama iko ichukue. Aya, tuangalie kwamba huyu mwanamke
Luka.
Ukiitafuta kwanza katekism. Kwa nani? Iko wapi? Chukue basi. Tuangalie kwamba maneno ya makufuru ambayo yamejaa huyu mnyama, tuangalie ni gani? Maana ya makufuru ni nini? Ili tujue huyu mwanamke ni nani, alafu tumwangalie kama ako Kanyayo na kama ako na wasichana Kanyayo. Huyu mwanamke.
Na tumeona ya kwamba mwanamke ndani ya Biblia, ndani ya unabii anasimamia kanisa. Kwa hivyo hili ni kanisa. Tuangalie huyu mwanamke ambaye huyu ndiye alileta corona, huyu ndiye aliwavalisha mamaski, msosio distance, sijui mfanye nini, mdugwe mavaksini, masindano. Kwani watu wamekuwa wanyama wa wadugwe masindano kama kwani ni vitamin? Ninaenda kuduga ng'ombe zangu mavitamini. Watu wamekuwa kama wanyama. Huyu ndiye aliwadukisha watu. Huyu. Soma
Luka
5:21.
Inasema, Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, Ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru?
Inasemaje? Basi na wakisema ni nani? Ati maneno ya Na tumeona ndani ya huyu mwanamke hili kanisa kuna maneno ya kukufuru.
kukufuru. Kukufuru.
Kukufuru maana yake nini? Ili tuanze kumtambua huyu mama.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu pekee yake.
isipokuwa nani? Kwa hivyo mwanadamu akidai kusamehe dhambi amekufuru.
Amekufuru.
Na ndani ya dunia hata Kanyayo kuna kanisa ambapo mtu anakaa anajidai kusamehe wengine dhambi. Hiyo ndio maana ya makufuru. Na tukipata kanisa ambalo ndani yake kuna mtu anajidai kusamehe wengine dhambi, limekufuru. Acha nikuonyeshe ni gani. Soma Catechism kurasa wa 51.
Catechism
ya
Kitabu ni Katekisimu ya maswali na majibu inayotokana na Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
inatokana Soma ukurasa wa 51.
Ukurasa ni wa 51.
Inasemaje?
Inasema hivi. Padri ni nani?
Ate padre ni nani?
Padri ni mwanaume anayeshiriki katika kazi ya askofu na amepewa na Kristo uwezo wa kuhubiri Injili, kusamehe dhambi.
Safiri. Teremka. Ate padre anasamehe nini?
Dhambi.
Ate padre anasamehe nini?
Dhambi.
Na tumeona mtu akidai kusamehe dhambi amekufuru.
Amekufuru.
Na hii system tumeona tutaitabua kwa sababu kuna maneno ya makufuru.
Makufuru.
Kwa hivyo hii kanisa ni ile ambayo iko na mtu anajiita padre anadai kusamehe dhambi. Amefukiwa mahali ndani, wewe unamchungulia, unaenda Thursday ati ni kuomba msamaha na Saturday. Kipadre ni rizini. Wewe ati nilifanya ni unakosea Mungu, unaenda kuomba mtu msamaha. Hiyo ni akili gani? Hebu sasa tuangalie ya kwamba kwanza tumeona makufuru. Maana moja ya makufuru ni mtu wako kanisani kudai kusamehe dhambi, na hata huyu ambaye anajiita Baba Mtakatifu anadai kusamehe dhambi, na Mungu peke yake ndiye anasamehe dhambi. Hebu tuangalie maana nyingine ya makufuru. Soma Yohana 10:30. Kwa hivyo tumeweza kumtambua huyu mwanamke, na ni kweli yako Kanyayo. Ama kuna mtu atapiga huyu mwanamke hayuko Kanyayo?
Yohana
10:30
Inasema, Mimi na Baba tu umoja.
Inasemaje? Mimi Kwa hivyo Yesu alitangulia kusema ya kwamba yeye na Baba ni mmoja. Sasa teremka mstari wa 33.
Inasema Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru.
Wayahudi bali Kwa kukufuru. Maana yake kukufuru nini?
Na kwa sababu
wewe
uliye mwanadamu wajiita Mungu.
Wajifanya.
Uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe Mungu.
kuwa Kwa hivyo mwanadamu akijifanya kuwa Mungu anakufuru, lakini Yesu hakukufuru, kwa sababu hapo juu ameanza na kusema yeye na Baba wako na umoja, sababu ni mwana wa Mungu, ako na mamlaka ya uungu. Lakini mwanadamu akijidai, akijifanya Mungu, huyo amekufuru. Na ndio naona kuna mwanadamu ambaye anakaa Vatican amechukua jina la Mungu Baba Mtakatifu. Na popu mmoja alikuwa anaitwa Pope Leo the 13th akasema we own the place of God, we hold the seat of God in this earth.
Ati Pope himself is God on the earth. Hiyo ni mafundisho ya Wakatoliki. Kwa hivyo huyu mama ni kanisa Katoliki. Hebu tuangalie sasa, tumemtambua huyu mama, kumbe ni kanisa Katoliki na ni kweli yako Kanyayo. Huyu ndiye alileta korona, huyu ndio unaona sheria za korona, mwenye anaitwa Baba Mtakatifu ndiye alikuwa anatoa orders. Unajua wengi hawakujua, walikuwa wanaona Mutahi Kagwe tu, hawajui Mutahi Kagwe ametoa wapi mamlaka. Alikuwa anapewa direction na huyu ambaye anaitwa Baba Mtakatifu. Huyu ndiye anatawala falme za kidunia mpaka Biden. Huyu ndiye anamtawala Amerika, mnasemaga ati ni superpower. Anatawalwa na huyu mwanamke kwa kiongozi huyu ambaye anajiita Baba Mtakatifu. Na wacha sasa tuangalie, je, huyu mama ako na watoto? Na kama ako na watoto, je, wako hata huku? Kwanza soma kitabu kinaitwa Ufunuo 2:23.
Ufunuo
2:23. Angalia, je, huyu mwanamke, hili kanisa Katoliki liko na watoto? Alafu tuangalie watoto wao tutawajuaje kama wako Kanyayo.
Ufunuo 2:23 inasema, nami nitawaua watoto wake kwa mauti.
Inasemaje? Kwa hivyo huyu ako na watoto, lakini Mungu anasema atawaua.
Atawaua.
Safiri.
Na makanisa yote, Makanisa yote watajua ya kwamba mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu Kwa kadri ya matendo yake.
Ate na nini? Yata. Nini? Kwa hivyo Mungu amesema watoto wa huyu mama, hili kanisa Katoliki, atawaua kwa mauti. Watoto wake tutawajuaje? Soma 16 mstari 44 Ezekieli. Kwanza soma 16:32. Kile ambacho kinahesabika ya kwamba amezini, ako na uasherati ndani yake, anaitwa mama kahaba, ni kwa sababu amemuacha Kristo, ameenda kwa waume wengine. 16:33.
Ezekieli 16 33.
33. Inasemaje?
Inasema hivi katika Ezekieli 33 32.
16 32. Soma.
Inasema, mke wa mtu azinie
Mke wa mtu azinie
akaribishaye wageni badala ya mmewe.
badala Kwa hivyo huyu amekaribisha wageni badala ya mumewe, ndio anaitwa mke ambaye amezini. Mutumia wa athuri erĩ nĩ mũmaraya. Ndio huyo anaitwa mama kahaba, lakini ni kanisa. Amefanya kitu kinaitwa spiritual fornication, amezini na wafalme wote wa nchi. Hata Biden alipoingia alienda Vatican akainamia. Hebu soma sasa 44, watoto wake tutawajuaje?
Ezekieli 16:44.
16. Sawa.
Inasema hivi katika 16:44.
Tuangalie watoto wake tutawajuaje?
Inasema, Tazama, kila mtu atumiaye mithali hii atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake.
Inasemaje? Tazama. ata kinyume Safi. kama alivyo ndivyo As the daughter, as the man.
Like the daughter.
Like daughter, like mother. Sio like father, like son. Like daughter, like mother. Hiyo ndio ajenda ya Biblia. Like daughter, like mother. Ibada ambazo huyu mwanamke ako nazo, huyu mama, basi watoto wake watakuwa nazo. Kwanza ibada ya huyu mama ni ibada ya Jumapili. Tunaanza kuwatambua wasichana. Chukua hiyo catechism ukurasa wa 133, alafu teremke pale chini ya kwamba ni wajibu wa Wakatoliki wote kuhudhuria ibada ama misa Jumapili. Sisi tunaongea vitu ambazo ziko na ushahidi, tunatoa vitabu, si porojo ama hadithi za hapa na pale za Abunuwasi za hekaya. Hapana. Hiyo inasemaje? 133 Catechism ya kanisa Katoliki ya huyu mama wa Ufunuo 17 Ameitwa mama wa makahaba. Kwa hivyo ni mama aliye na watoto, lakini amewapata kwa njia ya kikahaba, sio kwa njia ya neno la Mungu.
Katika kitabu cha Katekisimu ya Katoliki inasema hivi.
Inasemaje?
Ni wajibu mkubwa sana Kwa Wakatoliki wote,
wa kina nani? Kwa Wakatoliki wote
kuhudhuria misa.
Kuhudhuria nini?
Misa.
Na wakihudhuria misa wanafanya safiri
ibada siku ya Jumapili.
Kwa hivyo wote ambao wanahudhuria ibada Jumapili wanadhihirisha ni Wakatoliki.
Wakatoliki.
Wakatoliki wanamaanisha huyu ndiye mama yao Katoliki. Fundisho la kwenda kanisani Jumapili ni la huyu mama, si la Mungu. Kwa hivyo ni wajibu wa Wakatoliki wote kuingia katika misa kufanya ibada Jumapili. Hiyo ni vitabu yao inathibitisha hivyo, na ndio naona wanajiitaga universal, wanajiita ya kwamba yeye ndiye mother church, lakini Biblia imeweka wazi ya kwamba he is the mother of harlots. Kwa nini? Wameachana na ukweli, wameingia ibada ambayo ni ya kipagani. Ako na mafundisho ya ibada ya wafu purgatory. Unaona wengine nao wakina Legio Maria wako na ibada za wafu. Hebu guzia Yeremia 6:10. Yeremia 6:10.
Yeremia 6.
Mungu alikuwa ameona watu wakisikia neno la kweli watasema ati ni matusi. Soma 6:10 Yeremia.
Yeremia 6:10.
Mungu alikuwa ameona zamani.
Biblia Inasema hivi.
inasemaje?
Niseme na nani?
6:10. Sawa, soma.
Niseme na nani?
Mungu anauliza Ndio.
na kushuhudia. Wapate kusikia. Tazama, sikio lao
tazama, sikio lao
halikutahiriwa.
Ndio naona wakisikia wanaanza kusema ni matusi. Sikio lao halikutahiriwa
wala hawawezi kusikiliza.
Hawawezi kusikiliza.
Tazama,
wanaingia kwa vilabu. Tazama,
neno la Bwana limekuwa matukano kwao.
Neno la Bwana limekuwa kwa nani?
matukano Kwao. Hawalifurahii.
Watu hawafurahii neno la Mungu. Hili ni neno la Mungu linathibitisha ya kwamba wote ambao wanaingia ibada Jumapili wanadhihirisha sio Wakristo bali ni Wakatoliki. Hakuna pahali Wakristo walifanya ibada Jumapili, bali watu wa Mungu walifanya ibada siku ya saba, siku ya Sabato, Jumamosi. Na hata Waislamu wameachana na hii Qurani yao, hawaifuati. Ngoja usikie siku ya ibada inaitwa ni gani? Soma hiyo Qurani 17:163. Wakristo ambao wanajiita hivyo, kwa sababu ni kujiita, wanaoenda kanisa Jumapili wameachana na Biblia inawafundisha siku ya ibada ni ya saba, nao Waislamu wanaofuata Qurani inawafundisha siku ya ibada ni Jumamosi, lakini nao wanaachana nayo, wanaenda Ijumaa. Soma usikie.
107.
7:163.
Qurani
7 7 163.
7 163.
Inasemaje?
Katika Qurani ya Waislamu 7:163.
Inasemaje?
Na waulize habari za mji uliokuwa kando ya bahari, wakaivunja Sabato.
ndio hiyo Ati wakaivunja nini?
Sabato.
Safiri.
Jumamosi.
Ati siku ya Sabato ni gani?
Jumamosi.
Hiyo kitabu unasoma ni gani?
Qurani ya Waislamu.
Ni sisi tumeandika?
Hapana.
Kwa hivyo hata Qurani inafundisha siku ya Sabato ni Jumamosi, lakini hata wale wanadai kukisoma wanaenda Ijumaa, wameitukuza Ijumaa. Nao wengine ambao wanajiita Wakristo wametukuza Jumapili, wameachana na Sabato ya Mungu Jumamosi. Teremka, maliza. Hiyo ndio siku ya ibada, sio Jumapili ama Ijumaa.
Jumamosi ya mapumziko.
Kumbe kwanza ni siku ya mapumziko. Mungu akafanya kazi siku saba, siku sita, akapumzika ya saba, alafu akawaamrisha wanadamu wapumzike ndani ya Kutoka 28. Inasema Siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, siku hiyo usifanye kazi yoyote. Malizia.
Siku sita.
Hapana, Qurani, kwani umefuga? Nataka ithibitishe ya kwamba siku ya ibada, siku ambayo inafaa ifanyike ibada tu ni hiyo ya Jumamosi. Hata Qurani itathibitisha. Soma
Wapi?
7 hiyo 163.
7 163.
Inasemaje? 7163. Soma tu.
Samaki walikuwa wakiwajia juu juu siku ya mapumziko yao, na siku zisizokuwa za kupumzika hawakuwa wakiwajia.
Safiri. Hazi. Teremka.
Kwa namna hiyo tuliwajaribu kwa sababu walikuwa wakifanya upotovu.
Akiwa akifanya upotovu.
Na kikundi katika kati yao walisema, na kwa nini mnawaidhi watu ambao tangu hapo Mwenyezi Mungu atawateketeza au atawadhibu adhabu kali. Wakasema, ili uwe na udhuru kwa Mola mlezi wenu, na huenda nao wakamcha Mungu.
Wakasemaje? Kwanza fikisha pale. Kwa hivyo wenye waliasi amri ya Sabato hao wanahesabika ya kwamba wao watapokea ghadhabu ya Mungu. Umesoma 163 imeisha.
Naam.
Soma 265. Kwanza hiyo imethibitisha ya kwamba siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi. Hii ni Korani ya Waislamu, sisahau hiyo. 265.
2
65.
65.
Inasemaje?
Inasema hivi katika Qur'ani 2:65 inasema, na hakika mlikwisha yajua ya wale miongoni mwenu walio ivunja Sabato, Sabato,
Inasema ndio nini walivuja, na hata sasa kuna watu wanavuja safiri,
Sabato, siku ya mapumziko, Jumamosi, Jumamosi, Jumamosi.
siku ya mapumziko, Juma. Kwa hivyo siku ya Sabato siku gani? Na watu hapa utawapata, unaona watu mabiashara wamefungua Jumamosi. Na achana na amri ya Mungu. Alafu anaenda kanisa saadi anasema mimi nampenda Mungu. Uongo. Inaendelea ikisemaje?
Na tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Kwa hivyo hao waliokuwa wanavuja Sabato, Qurani inasema ikawaambia kuweni wanyani, kuweni manyani wadharalifu ama wadhalilifu. Teremka.
Inaendelea kwa hivyo tukayafanya hayo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na waliokuja baada yao, na mawaidha kwa wacha Mungu.
Ikisema ndiyo, ni kweli.
Na Musa alipoambia watu wake, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mchinje ng'ombe.
Fikisha pale, achana na hiyo. Kwanza tumeona ya kwamba Qur'ani yani inaweka waziwazi ya kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi, lakini hata mpaka Wakristo hawajui siku ya Sabato ni gani. Na kuna pahali hata Mungu anafika anasema, nyinyi sasa wanadamu, kwa sababu hamjui ukweli, nendeni mkafundishwa na wanyama. Soma Ayubu 12 mstari 6.
Ayubu 12
12 mstari wake ni wa 6. Alafu tuangalie wasichana wa huyu mama
Ayubu 12:6 inasema, hema za wapokonyi
inasemaje? Ayubu 12
6.
soma 7.
Lakini sasa waulize hawa wanyama,
Waulize hao wanyama nao.
nao watakufundisha,
Kwa hivyo watu wanaambiwa waulize wanyama nao watawafundisha, kwa sababu watu wa Mungu wamekosa kujua mahali.
watakufundisha maarifa ya Mungu.
Teremka.
Na nyuni wa angani nao watakuambia.
Na nyuni wa angani nao watakuambia. Yaani imagine pahali Mungu anafika pahali anasema sasa nyinyi wanadamu Sasa hata afadhali muende msituni, mtafute wanyama, mfundishwe na wao, kwa sababu ukweli wa Mungu uko kila mahali. Sasa wacha tuangalie wasichana wa huyu mama. Soma Isaya 4 mstari wa kwanza.
Isaya
Ni kuonyesha wasichana wa huyu mama na wako Kanyayo bado.
Isaya 4 ngapi?
1.
4:1.
Inasema, na tuliona mwanamke anasimamia kanisa.
Na siku hiyo wanawake saba.
Hata wanawake wangapi?
Saba.
Na tuliona wanawake maanake Kwa hivyo makanisa saba watafanyaje?
kanisa. Watamshika mtume mmoja,
Watajishikanisha na Yesu, yani kanisa ambalo linataka tu liitanishwe na Yesu, Wakisemaje?
wakisema, tutakula chakula chetu
Chakula wanasema ni chao, mafundisho ni yao,
na kuvaa nguo zetu wenyewe,
huwa inasimamia matendo, wanasema matendo ni yao,
lakini tuitwe tu kwa jina lako,
Kwa hivyo wanataka tu waitanishwe na jina la Kristo
utuondolee aibu,
ili waondolewe aibu yao, bora tu waitwe ni Wakristo. Nasikia wanaita Church of Christ, sijui what. Kumbe kuna wanawake saba na hao ni watoto wa huyu mama. Na ndani ya dunia, hata saa hii ukienda kwa simu yako uandike the seven types of churches, utazipata kwa simu. Kanisa la kwanza linaitwa Roman Catholic Church. Hiyo ndio kanisa la kwanza, na huyu ndiye mama wa makahaba ama mama wa watoto, the Roman Catholic Church. Ya pili inaitwa Anglican Catholic Church. Ya tatu inaitwa Orthodox Catholic Church. Ya nne inaitwa Presbyterian Catholic Church PCA, na hiyo ingine inaitwa Coptic Catholic Church, na ingine inaitwa Lutheran Church. Ya sita, ya saba inaitwa Congregationalist Catholic Church. Zote zinaishia Katoliki kwa sababu Katoliki ndiyo mama yao. Siuende PCA uangalie wako na Apostle Creed inasema I believe in God, blah blah, I believe in Jesus Christ his son, blah blah, I believe in the Holy Catholic Church. Kwa nini waamini Katoliki? Kwa sababu ndiye mama yao. Ndio unaona huyu mama amefundisha msichana PCA aweze kubatiza kwa tumaji kidogo, unachorwa kapras, naye huyu mama anawabatiza kwa makabesheni. Wapi Yesu alibatizwa hivyo? Ama sio mapokeo ya wanadamu watu wanafuata? Watu wanafuata mapokeo ya wanadamu, na ndio unaona ya kwamba tulikuja tulete ujumbe wa Mungu maeneo haya. Kumbe kuna wasichana ambao wako Kanyayo na ni wasichana wa huyu mama na Congregationalist Catholic Church. Haya ni makanisa ambayo mtu anasimama anakula ugali usiku, asubuhi anaamka anasema Mungu alimuotesha, atakamwambia afunue kanisa, alafu aliita Glory Church. Zingine zinaitwa sijui ya the Mountain Church. Ingine niliona inaitanishwa na Thika Road, hii njia ukienda Juja, ati Thika Road Church. Hizo ni za watu zinaitwa Congregationalist, lakini bado ni wasichana wa huyu mama, kwa sababu bado wako na ibada yake ya Jumapili. Hawa kanisa lolote linaenda kanisa Jumapili, mama yao ni Katoliki. Katoliki ndiye alikuja na fundisho la kuenda kanisani Jumapili, na ndio naona wasichana wanafuata mama yao. Hebu sasa tuangalie huyu ambaye ameitwa mama wa makahaba na ako na watoto, Mungu anamwambiaje? Hosea 2:2.
Hosea
sura ya 2 mstari wake anza wa 2.
Hosea 2.
Huyu ni ujumbe wa Mungu kwa Katoliki. Inasemaje?
Inasema hivi, msihini mama yenu.
Hawa ambao ni watoto ambao wanafuata ibada ya huyu mama Jumapili Katoliki, wanaambiwa msihini mama yenu.
Msihini, kwa maana yeye si mke wangu.
Msihini, Mungu amekataa, si kanisa lake. Yeye amekataa. Wala safiri.
Yeye sio mke wangu.
Mungu amekataa, yeye siye mke wangu ama si kanisa langu,
wala mimi si mume wake,
wala mimi si mume wake. Mungu amekataa.
Na ayaweke mbali ayaweke mbali mambo ya uasherati wake,
mambo, ayaweke mbali mambo ya uasherati wake
yasiwe mbele ya uso wake.
Kama mambo ya kuchonga masanamu, kufuata mambo ya kidunia, kufuatana na wafalme wa kidunia. Huyo anapenda sana. Safiri.
Na mambo ya uzinzi wake yasiwe kati ya maziwa yake,
na mambo ya uzinzi wake yasiwe kati ya maziwa yake.
Nisije nikamvua nguo zake akawa uchi.
Huyu atakuja kuvuliwa nguo asipobadilika. Hili kanisa Katoliki, kwa sababu kanisa lilipopatikana Rumi lilipatikana kwa shida. Hata Paulo na Petero waliuliwa huko. Paulo akakatwa kichwa, Petero kusulubiwa akiwa ameangalishwa chini. Na hapo ambapo walimzika Petero ndio wamejenga hekalu. Hapo ndipo Popu anasimamaga anatoa hotuba. Ndio ulisikia mnyama huyu wa nne unaua tena unakanyaga vipande vipande, unakanyaga mabaki. Maandiko yanaendelea akisemaje?
Inaendelea hivi. Nisije nikamvua nguo zake akawa uchi, nikamweka kati ya hali aliyokuwa nayo siku ya kuzaliwa kwake.
kama Kwa hivyo kanisa hili lilipopatikana Kirumi ama Rumi, baadaye lilibadilika likajiita Katoliki. Katoliki kumaanisha universal ama kanisa la dunia yote, si kanisa la Mungu, kanisa la dunia yote. Sasa Mungu amelikataa. Sasa tusikie kuhusu watoto. Mungu anasemaje kuhusu watoto wake? Na nikakuonyesha juzi ya kwamba hata Uislamu wa Katoliki ndio walianzisha. Kwa hivyo hata Waislamu, dini ya Kiislamu ni mtoto wa huyu Katoliki. Maandiko yanaendelea akisemaje?
Inaendelea ikisema hivi.
Ndio unaona huyu amekula dunia yote, ako karibu kumaliza.
Inaendelea ikisema na kumfanya kama jangwa, na kumweka kama nchi kame,
Ndio. Huyu Mungu atakuja kumweka kama nchi kame Kwa kumfisha kwa kiu.
na kumfisha kwa kiu.
Roho wa Mungu hawezi patikana Katoliki, mteja.
Naam. Sitawaonea rehema watoto wake.
Ati watoto wake hata wa Mungu hata waonea Mungu hata wahurumii, Kwa hivyo kama uko kwa mama ama uko kwa watoto, toka, toka mapema, usije ukakufia huko, sababu utakuwa umepotea.
rehema, hatawahurumia.
Toka kwa huyu mama Katoliki na wasichana ambao wanafuata ibada yake ya Jumapili na hata Uislamu. Huyu ndiye mama huyu ambaye anaitwa Pepe Mdogo, mpinga Kristo, ambaye ako na kiti Vatican, anajiita Baba Mtakatifu. Huyo hata akienda mosque, niliona akienda mosque hata hakutoa viatu. Hawa wengine mpaka mashehe watu wakubwa wa Kiislamu wanatoa viatu, lakini yeye hawezi toa, si ni kwake, yeye ndiye mama, hawezi toa. Na ndipo unaangalia kwamba ibada hizi zote za uongo, Mungu anataka watu watoke ndani. Hebu soma kitabu kinaitwa 18:4 mstari ni 4, Ufunuo 18:4. Mungu anasema ikiwa uko kwa huyu mama Katoliki, ikiwa uko kwa watoto ambao wanaenda ibada Jumapili, haijalishi vile wanajiita Church of God, Almighty God, sijui gani, helikopta ziko karibu kuitwa mkate. Bofuru. Muone Bofuru Church. Ziko karibu kuitwa hivyo. Ndio unaona mpaka wanaziitanisha na mabarabara. Ngong Road Church, Thika Road Church, Fresh Fire Church, Happy Church. Ziko nyingi tu ambazo zinafuata ibada ya huyu mama. Ndio unaona ibada za Kijumapili hauwezi fundishwa uachane na dhambi. Kwa nini? Huyu mama amewapata kwa njia ya kikahaba, kwa hivyo walipatikana kwa ndani ya dhambi. Kwa hivyo labda kwanza watoke kwa hiyo ibada, waingie kwa ibada ya Mungu ambayo Mungu aliiteua kutoka mwanzo Baada ya kupumzika siku ya saba, akaibariki siku ya saba na akaitakaza. Hapo ndipo watu wanafaa waingie, na nitakuonyesha ibada mbili ambazo zitakataliwa, nikuonyesha Mungu atabakisha gani. Tumalize. Uko wapi mtumishi?
Ufunuo 18.
Soma 4.
Inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake,
tokeni, tokeni kwa huyu mama Katoliki. Mungu ndiye anasema tokeni, na kama uko kwa watoto toka, oka mapema ujiokoe. Soma.
Enyi watu wangu,
enyi watu wa Mungu. Ndio nikasema ya kwamba Kanyayo hakuna kanisa la Mungu, lakini kuna watu wa Mungu ambao watasikia ujumbe wa kweli na watatoka katika makanisa ya uongo ambayo yamejaa Kanyayo na Kenya mzima na hata dunia mzima, makanisa ya uongo mengi. Inaendelea ikisemaje?
Msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
msishiriki dhambi zake, Kumbe kuna mapigo yanakuja kwa sababu ya Katoliki. Ndio nikakwambia huyu ndiye alileta corona huyu. Mapigo yanaanza kushuka duniani, na hiyo ni kiojo. Si unasikia kuna earthquake? Atasema ni wapi mtumishi? Turkey.
Turkey na Syria.
Na Syria. Watu wamekufa huko.
Over 5,000 people wameangamia.
Huzuni. Na hiyo ni mapigo ambayo inakuja kwa sababu ya huyu mama. Wewe uangalie analysis data za corona, uangalie ni nchi gani na gani ilipigwa sana. Nchi mbili zilipigwa sana, Amerika na Italy. Italy walizikana mpaka wakaanza kuzikana mass burial. Yaani mnarushwa kwa kiroli watu wengi, mnaenda mnaagushwa pahali. Inaitwa mass burial. Italy, pahali ambapo hilo kanisa liko, wanasemaga ati St. Peter Square Basilica. Vatican. Walizikana mpaka ikaanza kuwekwa kwa ma TV. Wakapotupa pesa kwa barabara. Ana haziwasaidii. Lakini sasa kumetulia, watu wamerudi kutafuta pesa. Badala watafuta Mungu, natafuta pesa tu, pesa, pesa, pesa. Takuja kuzitupa kwa barabara. Inasemaje?
Inaendelea ikisema hivi. Msishiriki dhambi zake,
msishiriki dhambi za huyu mama Katoliki,
wala msipokee mapigo yake,
wala hata mapigo yake msipokee. Na hili kanisa liliitwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Soma 17 mstari wa 5. Kuna jina huyu mama anaitwa, hili kanisa kuna jina linaitwa.
Inasema,
na hili ni jina ambalo limetumika kuashiria mambo ambayo yanafanyika ndani ya kiroho. Inasemaje?
Na katika kipaji cha uso wake
cha huyu mama ama cha hili kanisa
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu.
aje? Ati alikuwa na jina linaitwa Alikuwa na jina linaitwa Yeremia 51 mstari wake ni wa 7.
Babeli Mkuu. Babeli Mkuu. Yeremia 51 Inasema, Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana.
51 mstari ni wa 7. Huyu anajiitanisha na Mungu na Yesu Kristo, ama wanajidai ni Wakristo lakini ni uongo. Safiri.
Kilicholevya Dunia yote.
nini? Mafundisho wa huyu mama ambayo yako ndani ya kikombe hiki, ubatizo wa maji kidogo, kuenda kanisani Jumapili, kuweza kufanya ibada ya wafu, kudanganya watu, watu wakikufa wanaenda mbinguni. Hizo zote, hiyo yote ni mvinyo, ni mafundisho ya huyu mama. Inaitwa sumu ya joka, mafundisho ambayo yametoka kwa shetani. Mafundisho yote yanapika Biblia yametoka kwa shetani, na ndiye ameleta mafundisho ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, Yesu hakufa, Yesu hakufufuka. Leo tutawawekea wao yeye akisema, ambaye anaitwa Baba Mtakatifu, ati Mungu hakumfufua Yesu. Muongo. Tutaamini mtu ama tutaamini Biblia, neno la Mungu? Endelea, inasemaje? Maliza.
Inaendelea, kilicholevya dunia yote.
Ndiyo.
Mataifa yamekunywa mvinyo wake.
Mataifa yamekunywa mvinyo wake.
Kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu.
Mataifa wameingiwa na Maubatizo ya ajabu ajabu.
wazimu.
Wengine hata wanaruka moto, wamefundishwa na huyu mama. Wengine hata wanang'olewa meno, huyu mama. Wengine niliona hata wanabatizwa na makoka.
Tunaenda na Coke na Fanta, hata unabatizwa na soda.
Wengine wanakocholewa.
Kwanza hiyo niliona mtumishi mtihani sana. Yaani mtu hata unakaa hapo hata pastor amepanda juu ya mti na amekunywa maji, na unajua ukikunywa maji lazima kuna pahali utayapeleka. Na kuna pale njia unapitiaga. Yaani unakaa hapo hata kojole kojole hata ni ubatizo. Mambo machukizo ambayo yametokana na huyu mama. Mambo ya kiajabu ambayo yamefanya mataifa yamekuwa ni kama yameingiwa na wazimu kwa masuala ya kiroho. Soma Isaya 9:14, 15. Tutamatishe. Tuzidi kutamatisha. Tuangalie kwamba kuna ibada tatu duniani. Ndio naona kulikuwa na misalaba mitatu. Leo hatutaangalia hivyo sana. Lakini tutaguzia tu. Kulikuwa na misalaba mitatu Calvary, na haingekuwa minne ama miwili. Kwa nini? Saa hii kuna dini tatu duniani, si nne na si tano na si mbili. Kuna dini ambayo inaendwa Ijumaa, kuna dini ambayo inaendwa Jumamosi wa Kristo, na kuna wale ambao wanajiita wa Kristo wanaenda Jumapili kwa sababu hao ni kujiita. Yeye anasemaje 9:14 Isaya? Ni kuonyesha vikundi viwili vitakataliwa kabisa. Na kama uko ndani ya vikundi hivyo viwili unafaa utoke mapema tu.
Inasema kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli kichwa mkia.
na Kwa hivyo Bwana atakata kichwa na Hizo ni ibada ibada ya kichwa na ibada ya Ukiangalia kuna Sunday, kuna Saturday, kuna Friday.
mkia. mbili, mkia.
Hii ya kichwa ndio iko hapa mbele ya Sunday. Kuna hii ya katikati ya Saturday na kuna ya mkia ya Friday. Mungu anasema ya mkia nitakataa na ya kichwa ya Sunday nitakataa. Soma usikie ya kichwa ilianzwa na nani? Hii ya Sunday ilianzwa na nani? Tusikie nayo ya Friday nani alianza.
Kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli kichwa na mkia.
Bwana atakata katika Israeli kichwa na mkia, kuti na nyasi
kuti na nyasi, katika siku moja.
Safi.
Mzee mwenye kuheshimiwa.
Ate
mzee mwenye kuheshimiwa.
Ndiye
kichwa.
Mzee mwenye kuheshimiwa. Huyo hata Ruto akipigiwa simu saa hii na huyo aambiwe kuja, Ruto anaacha mambo yake yote, familia, watoto, nini, kina Rigathi, anaenda chwap jet Vatican. Niliona hata Biden alipoingia alienda Vatican akamuinamia, alafu amevaa black. Ndio huyo ambaye anajiita Baba Mtakatifu amevaa kiguo kia white. Kumbe kuna huyo ambaye anaitwa mzee mwenye kuheshimiwa, na ndio naona anakuwaga mpaka na movie o nginya na mbui. Kwa hiyo yuga ni muthuri mutiku ucio niwe mutwe na ibada ĩyo yake ya Sunday. Ucio ũtongoragia Gathoreki araiga Ngai nĩ akamĩrega. Iyo ataikata na gani ingine?
Na nabii afundishaye uongo mkia.
ndiye Ati nabii afundishaye uongo ndiye Na huyo nabii afundishaye uongo ambaye ni mkia ni Mohamed
mkia. wa Uislamu.
Huyo hata Mungu ibada yake atakataa Mungu. Hiyo atakataa kabisa. Soma 19:71 ya Farisi. Sijui kama uko nayo hapo. Kama hauna tuendelee. Sawa. Wacha tuendelee. Kwanza tumeona ya kwamba Mungu atakataa ibada ya Jumapili kabisa. Saa hii tu watu wanaenda kanisani, haleluya, haleluya, bendera yake Yesu sasa inapepea, na wewe unaenda ibada ya Mroma. Sio ni uongo unaongea, unasema unaimba hapo. Pepe bendera yake Yesu sasa inapepea. Haleluya. Amen. Kwanza ibada ambayo ni ya kucheza na kurukaruka, hiyo sio ya Mungu. Hapo hatukuzii leo. Wacha tuweze kutamatisha ili tuweze kuwaekea ingine hapa ambayo huyo kiongozi ambaye anajiita Baba Mtakatifu alisema ati Mungu hakumfufua Yesu, ati God is a failure. Yaani mtu kiumbe kinasimama kinasema ati God is a failure. Ndio naona mapigo imeanza kumshikia huko Vatican. Saa hii karibu ako karibu kuangamizwa na arthritis, ako na mashida ya mamagoti. Anaenda na mawheelchair.
Huyu ambaye anajiita Francis, Pope Francis Baragoni. Watu wanamuita ati Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu anashikwa na magonjwa. Juu ya makufuru anasimama, alikuja Kenya na hata mpaka watu wanapiga makofi, mpaka Uhuru alikuwa hapa. Iko hapa kwa laptop tu. Hapa. Anasema ati God is a failure. It is hakumfufua Yesu. Yeah. Wacha kwanza tuangalie Mungu anasema watu watoka kwa ibada za uongo za huyu mama. Tumeona yeye ndiye mwanzilishi wa ibada ya Ijumaa ya Uislamu na ndiye mwanzilishi wa ibada zote za Jumapili. Haijalishi kanisa yenu inaitwaje, mwanzilishi ni huyu. Na kama hiyo ibada ya Jumapili iko ndani ya maandiko, unaweza kuja utoe, sababu hiyo haiko. Labda kunyeshe mvua ya avocado kanyayo. Hata ibada ya Jumapili ipatikane kwa maandiko ama ya Friday, labda kunyesha ya mvua ya sijui ya nini. Hebu soma 51:45 Yeremia.
Yeremia 51 40.
45. Inasemaje? 51:45 tunamalizia.
Inasema
Labda ni mawe. Aya inasemaje? 40.
51:45 Inasema hivi: enyi watu wangu,
Ndiyo. Enyi watu wa Mungu ambayo mko Kanyayo,
tokeni katikati yake,
tokeni katikati ya huyu mama, ibada yake ya Jumapili na ya Ijumaa achaneni nayo,
mkajiokoe nafsi zenu na hasira kali ya Bwana.
Ate wakajiokoe, ate mjiokoe
Nafsi zenu, nafsi zenu na hasira kali ya Bwana
kwa sababu wote ambao wanafanya ibada za uongo adhabu ya Mungu inawakali,
imewakalia.
Toka mapema, jiokoe. Na Yesu anazidi kusema ya kwamba njooni kwangu mimi niliye nuru ya ulimwengu, mkija kwangu hamutakuwa gizani. Yohana 8:12.
Yohana
8:12.
Kitabu
Tumalize nayo halafu tuombe.
Kitabu ni cha Yohana 8:12.
Maandiko matakatifu
Kinasema hivi,
Kinasemaje? Na Mungu anazidi kuwaita wale ambao watasikia mwito huu, watasikia sauti ya Mungu hii, waweze kukubali kupatanishwa na Mungu. Sisi ni kama mabalozi, Yesu amekututuma tuweze kuwasihi watu wakubali kupatanishwa na Mungu.
Inasema basi Yesu akawaambia tena, akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani
Inasemaje? Yesu akawaambia tena, mimi ya mtu yule ambaye anamfuata Yesu hata kwenda
gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
katika Kwa hivyo yule ambaye atakuja kwa Yesu atakuwa katika nuru, hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ambayo itamuelekeza katika uzima wa milele. Nje ya Yesu hakuna wokovu. Nje ya Yesu wokovu haupatikani. Soma Matendo ya Mitume 4:12, tumalize na hiyo, alafu tuweze kuomba, alafu tuweze kuwawekea hiyo video
Matendo
ya Mitume
Kitabu ni Matendo ya Mitume 4
4:12. Nje ya Yesu wokovu hupatikani.
12 inasema hivi, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote,
Inasemaje? Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu
hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu
litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
litupasalo sisi kuokolewa kwalo, isipokuwa jina la Yesu Kristo. Yeye ndiye mwokozi wa ulimwengu. Katika Kristo kuna furaha na amani, na katika Kristo ni ukweli, bali hakuna uongo. Ndio unaona nuru yake baada ya kufika Kanyayo inazidi kuzuka, na usiifungie nuru hii, hebu iweze kuingia ndani ya moyo wako.
Yesu akaweze kutamalaki, kutawala maisha yako unapoongea, unapowaza, unapoenenda, unapotenda, unapofanya jambo lolote. Yesu awe ndiye kiongozi. Useme kama Paulo ndani ya Galatia 2:20 ya kwamba sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Tunaomba. Baba wetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru kwa ajili umezidi kutushikilia, umetupa neno lako. Ni asante, umetujulisha mambo mengi, umezidi kutufunulia iliyo kweli, uongo umetuonyesha bayana bayana ya kwamba hata huku umekita mzizi. Naomba uwajalie wanao ili waweze kujiepushana na uongo huo. Malaika wako watakatifu wawaelekeze kwa ukweli wako zaidi, zidi kuwatakasa na kuwajalia ili waweze kufanyika wanao kwa ajili ya kumkubali Kristo. Tuhifadhi usiku wa giza, na hata ikikupendeza pia tena mchana utufikishe. Mapepo na maroho machafu uzidi kuyakemea, na shetani kazi yake zidi kuiangusha. Simamisha kazi ya mwanao Yesu Kristo aliye mwokozi wa ulimwengu, muinue mtukuze. Ninaomba ni katika jina la Yesu Kristo na kutoa shukrani, amina. Wacha tuweze kufungua mashini tuweze kuwekea hii video isikuwe tunawaekelea. Ni ya dakika kidogo, haikai, kwa sababu tulikuwa tumesema tutaiweka. Sasa ni vizuri tuiweke tu, halafu tutaweza kutamatisha.
Hebu angalisha huku.
Ndiye huyu hapa alipokuwa amekuja Kenya. Huyu ambaye
Les voy a contar una confidencia.
I'm going to tell you something private.
Yo en el bolsillo
In my pocket,
llevo siempre dos cosas.
I always carry two.
ndiye huyo anaongea Kiitaliano
Les voy a contar una confidencia.
halafu inatafsiriwa.
Les voy a contar una confidencia. Les voy a contar una confidencia.
Kama mngekuwa na uwezo wa kuona, Uhuru alikuwa hapa amefurahi sana.
I'm going to tell you something private.
Yo en el bolsillo
In my pocket,
llevo siempre dos cosas.
I always carry two things.
Un rosario,
Rosary,
un rosario